For 3 years nimekataa other guys. Sasa ningekuwa nimeolewa, ningekuwa na kwangu, hata maybe ningekuwa na first born. Nimejiweka tu na mtu alafu mwisho anakuja kusikia the guy is going to get married. Alikuwa na nani kwanza? Ni nini nilikunyima, Oscar? For real, niambie tu makosa yangu. Ni nini sikufanya poa?
And you, for how long did you date?
For one year.
One year.
Yes.
Huh?
Wacha tu.
Oscar, the only question I would like to ask yourself, why did you to embarrass yourself live on camera?
And me too.
Eh?
Mi pia mimi.
Bro, wacha kuni
Amekuja ataka kimurambe nyinyi wawili.
Lakini
Mi siwezi rambo hapo. Hiyo nayo let me
first,
Yangu, karibuni sana kwa sababu hapa nayo lazima kitaeleweka. Two new faces hapa hivi, mambo nawaambia inaendelea kuchemuka hata zaidi, eh? Mo, hawa na wao ni nani? Umefikiaje hata sahii ni wao unaita wageni kwa show?
Yeah. Okay, ni vizuri just to make things clear. Unajua hii si mambo yangu, si these ladies are not hakuna story tuko nao wawili, but as I said, I have a friend of mine and who is Oscar. Na Oscar we have had a long time. Sijui kama hawa wanajua ni Oscar mgani, but I am Mo. What's your name?
My name is Sabina. Na mi nikikuja hapa nilitoa job interview, so sijui mnaongelea Oscar mgani. Ni ule Oscar mmoja namjua, my ex, ama ni mgani mnaongelea seriously?
Okay. Wacha, let me steal your show kidogo, Stano. And what's your name? You said you're Sabina.
Yeah.
Okay, pleasure meeting you. And what's your name?
My name is Juliet.
Juliet. Nice. So there's Juliet and there's Sabina. You've been talking to a certain random kind of guy mwenye you were expecting, you are coming for an interview, and surprisingly it was not an interview. I was the guy behind that. I wanted you guys come and trace on me some 2-3 things. Na I think it's going to be for a good cause. Because if you can check it and see things literally, niliwaambia wakuja interview, but they didn't have, hakuna mtu aliniitisha your resume, nobody asked for your papers, for your ID. I didn't ask for anything. So naomba tu mnisaidie, ni kajob kadogo.
But did you have to sugarcoat everything? Ndo sisi tukuje hapa. Like, you wanted me to be here. You could just go straight to the point for me to be here, not sugarcoating.
Okay, like I know anger can't sort out things at the first place. So I said I'm sorry, but I said it's for a good cause.
Okay, can I just get this clear? Did you inform them they are coming for a live interview, job inter? How did you inform them?
I just told them it's an interview. And what have you done? And they just said what they have done, and they were asking, like, should we come with our documents and papers? And I just told them, you know.
Okay, let me just introduce them. Eh? How was you? How are you, ladies? You good?
Yeah, I'm good.
You're perfect. Eh?
Yeah.
Well, welcome. Nice meeting you. Eh?
Nice meeting you.
I'm Stano. You are live right now as you're speaking. We are live on Pasta Show. This is a YouTube channel. Sawa sawa. Mostly it deals with the loyalty test, sanitizing people, and more so making people understand each other in a very fluent and a very eloquent way. Sawa sawa. So I'm just pleading with you, I'm just requesting you if you can allow us to record this, because as we are talking right now, we are live. You give us the consent, we record this.
And post it on our YouTube channel, on our TikTok account, on our Facebook, because you have so many viewers, so many audience who are also watching you live as we are speaking right now.
If it's for a good cause, I'm okay, but I want to know why I'm here.
Okay, I think definitely you'll know, but I think first of all you should give us the consent.
I'm okay with you guys recording me. Mimi sina issue. I'm okay with that.
And posting it, huh?
Hata mkipost sina shida.
And you? And you?
Well, for me, I have no objection because if it's a good way or a goodwill, okay, so shall it be.
Yeah. Okay, it's usually it can either be positive or negative. We don't like sugarcoating things. We say that everything here will be positive. Sasa, it can either way be it any expect an outcome.
Yeah, I'm okay with it.
Are you? You are ready also, eh?
Positive.
Okay. Mo, I think you can now go on, eh?
Yeah.
You know, first of all, we cannot record anyone anyhowly without, yeah.
Without their consent.
You can now go on.
Okay, so there's an issue that has been emerging here. Now, let me not steal the show because Stano, you're mandated to do this, and this is what people know you for. I think you can still run from my perspective kwanzia kwenye nimefika. You can tell them why they are here and
I think the best way is we welcome our guests, so that they can know exactly why they are here. Eh? Let our guest come in. Our guest, our guest, our guest, our guest, our guest, our guest. Welcome our guest. Utamsongea kidogo hapo hivi apate njia ya kupita. Utamsongea kidogo apate njia ya kupita our guest, eh? Sawa sawa. Let our guest come in.
Okay.
Yes, Bwana Oscar. Welcome once again. Eh?
Nisalimie.
Just go sit down.
Nisalimie.
Go sit down.
Oh, okay.
I think I will start from there. Do you know him?
So all this ni kwa sababu ya Oscar.
Sabina.
Hata nani amekuwa na audacity ya kuniita hapa juu ya Oscar? Oscar, niko hapa kwa nini?
Utasikia tu. Relax.
Yaani unaweza niambia ni relax. Nimekaa chini hapa, unatoka nda kuoa mtu mwingine alafu ambia ni relax. How will I even relax, Oscar?
Nimekuambia relax. Unajua mbona mko hapa? Nimekuja kuomba msamaha.
Wait.
Ngoja kidogo.
You said your name is?
I am Mo.
Yes. Let me ask you a question. Are you his spokesman?
Naongea mimi mwenyewe.
I'm not asking you, I'm asking, nauliza yeye. Are you his spokesman?
No, okay, I'm not his spokesman, but he is a friend of mine. And he, wait, wait, wait. He just gave me a small job, and the rest he can speak for himself.
A small job as your CEO.
Okay, let's not get to that extent. Because once tukileta
Because what I can see here, he's an adult. He's supposed to speak for himself and not you interfering, being his spokesman.
Okay, let that not bother you.
It does, because what we can see, everyone can see he's a, yeye ni mtu mkubwa.
Yes. So, okay, mi najua ni mtu mkubwa, so just do this, huh? You just take the bull by its horn. Wherever you are talking to him, not to me, he should tell you why you're here. So, and you sort and you, he's going to tell you why you're here.
So you are okay with your friend cheating na unamsupport tu. Umetuita hapa kwa nini?
I even don't know the story about his cheating. I've only known Oscar for some few days.
Leteni Oscar handkerchief.
Few days.
Few days and you're already talking like wewe ni spokesman wake. Like ni kama anakulipa ni milioni ngapi amekupea ukuja hapa utuambie like all of this bullshit. Yani everything is just bullshit.
Check it, it's not all about money. You know, at the first place, you can't just get angry at me and he's here to speak for himself.
I know, I know.
So it could be wiser if you just lowered your tone and talk to him and he's going to tell you why you're here.
Because as everyone can see, he seems so innocent, but the devil himself.
Okay, so you just deal with him. I would find it very much more mature if you could sort your things out without including me. Me, I just want to hear and know.
You're already in. You're already in.
Haya, so you just talk to him, ask him why he's here, and you, bro, see me, I just did what you just said.
Okay. You people, you need to calm down. I'm here.
You're talking about coming down. Oscar, coming down. Are you even serious?
You need to calm down. Yeah.
Coming down is not in my timetable.
Stano nimekuja hapa. Wacha niongee kwanza. Wacha niongee kwanza.
Wacha niongee.
Wacha niongee kwanza.
For the first time naona ukimasaja hata simu bro.
Yale ya dunia.
Because anapanga lies. Lies.
Sikupanga live. Nimekuja kuomba msamaha. Nimekuja kuomba.
You know what? The only person you can ask for forgiveness ni Mungu peke yake. You understand? I bet you understand what I'm saying.
I think you guys you should let me go. Mimi hakuna kitu yote Oscar anataka kusema, mimi nataka kusikia. I'm not interested, not at all. I'm not even interested.
Utasikia tu. Itabidi usikie. Juu nimekuja kuomba msamaha.
Unaniforce kusikia msamaha yako. Oscar, really? Ile time ulikuwa unaniacha ulikuwa unafikiri utakuja kuomba msamaha? Mimi hata sitaki msamaha yako.
See, we just give time, time. Let him explain himself. Tafadhali.
Nikuulize tu wewe Mo. Mo, uko na wife ama uko na girlfriend?
That is a long story. You need to dig in kwa vitabu uchambue because it's a really
Obviously, birds of the same feather flock together.
Okay. Nawasikia vile mnaongea. Eh?
this guy.
Wewe unasikiza tu.
Unatusikia. Weka zako ni kusikia, juu umetuita hapa tu tusikie. Nini umekuja kusikia by the way?
Nimekuja kuomba msamaha.
Unaomba nani?
Let me ask you a question.
Nikuombe na nimuombe. Unajua najua vizuri, najua vizuri niliwakosea.
If acha nikuulize swali. Let me ask. No. Let me ask.
Nimekuja kuomba msamaha.
Yaani ulijua unafanya makosa na ukago ahead kufanyia makosa alafu sasa unaomba msamaha.
Calm.
Unaomba nani kwanza?
Na kuomba msamaha.
Mi msamaha yako jiwekee, hata sijui mali inatoka juu sitaki kuisikia. Jiwekee kabisa.
Utasikia tu. Utasikia.
Kuna ni force kusikia?
Let me ask you. Ukichukua sahani, uvunje, then you take the same pieces together. Do they come actually in the original form? Do they?
Kwani wewe ni sahani?
Just answer the simple question.
Wewe ni sahani?
Wewe jibu hiyo swali nimekuuliza.
Hata sina jibu.
I thought mine was tough, lakini this one has become tougher. This is the kind of human you ulikuwa unaniambia. This is the ladies you are telling me about.
They are.
And they don't seem that way kwa simu they look some good polite people, lakini hapa hivi
Lakini they will come right.
these guys could come, these guys can run for your neck. I don't know even where you are getting the confidence.
Oh, wako sawa. Wako sawa, wako sawa.
Like you know them, really?
Yeah, I know them. I know them.
Okay.
Ulijua tuko sawa. Ulijua tuko sawa. Mbona ulijua tu niko sawa. Lakini ulikuwa na nguvu ya kuniacha na ulijua niko sawa. Sasa apology ni ya nini? To you I was not okay. Uliamua kuwa mtu mwingine. So I was not okay, sikuwa sawa. Mbona sasa useme sasa niko sawa?
Cheki msikio wa ashi hivyo. Msitaka kijana wetu wanyonge tafadhali mkiwa hapa. It doesn't sound nice. Tafadhali. Okay. Okay, I'm sorry. Okay. Even if it is sounding like it has humor, kijana asinyonge. Arami sina bei bwana. Like, hapana, msifanye hivyo. Please don't do that.
Mbona unacheka hivyo?
Sana, stop laughing. You know, you are laughing sarcastically. You are here to solve problems and not to laugh at us.
Mimi mliita watu hapa Hivi.
You know me, I've never.
Mkidhania vitu zitakuwa rahisi.
Okay, mi niliwaita and I didn't know, actually I didn't know the kind of people I'm coming to meet. Kumbe kidogo kidogo ni mambo kinakana kama kitakuramba.
Lakini wako tu sawa. Wako tu sawa.
Tikitaka kitambo Oscar.
Unajua niliwafanyia makosa.
Hey. Wa.
Tunaweza ongea ama utacheka tu?
Hey, Oscar.
Unataka kuongea na nani?
Oscar, why did you choose this thing to be live? Si hata ungemeet hawa watu kwanza off the camera. Muongee then at least.
Ah, wacha tu watu waone. Yani vitu inapitia. Wacha tu waone.
Kaka.
Bro.
Hii nayo imechamuka hii. Hii hata si ya bugai. Hii yako inayo hii.
Mniambie chenye mmeniita hapa. I have other things to work on.
Penina.
Sio umemsahau jina.
Ah, najua
Umesahau Sabina ya jina.
Hata jina yangu seriously ukumbuki, unataka kuniomba apology. Apology ni yani? Hata jina yangu ujui.
Sabina.
Jiweke apology yako. Eke apology yako mimi usiniambie jina yangu ujui.
Sabina.
Huyu ndo mtu ananiomba msamaha, hata maneno hana.
Ni vile tu unanipeleka faster faster. Unaona? Najua nilikurong but nimekuja yani sahii tutengeneze maneno, yani tusikue like enemy, unaona? I was wrong. Nimekuja tu kuomba msamaha.
For once, hauwezi kwa my enemy. Hata enemy wangu ako na roho. Chenye ulinifanyia Oscar, seriously unaniacha enda kwa mtu mwingine. For what? Oscar, hizo vitu zote tumepitia. I loved you. For once I loved you, alafu sasa unasema ulikosea. Hata jina yangu kwanza ukumbuki. Ulikosea nini kwanza? Ungeniambia makosa yangu kabla kuniacha hivyo. Ungeniambia tu shida niko nayo. Kama unipendi ungeniambia. Niache kuweka tu hopes zangu bure kwako.
Kusema tu kweli,
You loved him.
I loved this guy. For real I loved him. Hakuna kitu singepeana kwake. Alafu sasa inaitwa hapa ati juu alikuwa anataka kuoa, alafu iku happen.
Msikuwe na ukali sana. Hii baridi ni mbaya sana. Ni baridi ni mbaya.
Wewe mwa kwa nini unaongea? Si uko na bibi ama uko na girlfriend? Wacha mwanaume ajitetee venye alikuwa anakosea, alikuwa anakosea peke yake.
Mimi mambo yangu
Ajitetee.
na hii mambo ni hii ni ngumu. Oscar, si you, basi you don't come to embarrass me here.
Okay, for how long did you?
If you umeniita hapa
For how
sasa mbona unaniruka bro?
si ati nakuruka. Please don't come to embarrass me here. Are these the people ulikuwa unaniambia ati okay niliwaita nilifanya hivyo as a friend.
Lakini wacha tu nicheke lakini
Lakini sasa unacheka kwa mazishi, unataka kuuza sambusa kwa mazishi?
sasa mbona unaniruka?
Mare mare. Mimi si ati nakuruka. Hawa haikukuwa hivyo, haikukuwa hivyo. Kwani tulikuwa tumeongea hivyo? Unaniambia ni watu watakusikia, hao ndio wanakusikia bwana.
Ah, wako sawa. Ni vile tu wacha tu watulie.
Ai, nakwambia sasa usipopanga maneno yako juu utalala nje kama slasher. Utalala nje kwa baridi.
Ah, why are you insulting, bro?
Haya. I'm not insulting you. You're like, oh, sikumbuki tu on camera lakini si unajua that's how
Unajua tuko live. Tuko live.
like okay sawa nini?
Don't.
We Mo, nikuulize.
We ongea.
So you are okay with your friend wasting 3 of my years? Unajua mwanamke venye akizeeka na kosa bwana. Umsa ameniwastia 3 years. 3 years ningekuwa wapi? Nimejua kanu Oscar for 3 years.
Ni sawa lakini unajua hata kama ulikosa lakini na yeye Bwana Yesu bado anakaa na wewe on toe.
Wewe unaongea nini wewe Mo?
Mungu.
Okay, for how long you dated him for 3 years?
I dated this guy for 3 years. For 3 years nimempenda. Hakuna kitu sikuwa napea Oscar. For 3 years nimekata other guys. Sasa ningekuwa nimeolewa ningekuwa na kwangu. Hata maybe ningekuwa na first born. Nimejiweka tu na mtu alafu mwisho anakuja kusikia the guy is going to get married. Kwanza alikuwa anaoa nani kwanza? Ni nini nilikunyima Oscar? For real, niambie tu makosa yangu. Ni nini sikufanya poa?
And you, for how long did you date?
Ah,
For one year.
One year.
Yes.
Huh?
wacha tu
Oscar, the only question I would like to ask yourself, why did you to embarrass yourself live on camera?
And me too.
Huh?
Mi pia mimi.
bro, wacha kuniruka.
Amekuja ataka kimurambe nyinyi wawili.
Lakini
Mi siwezi rambo hapo. Hiyo nayo let me
first, unajua kila mtu ako na reason zake, unaona? Hata mimi niko na reason why nilimlet down, unaona? The girl wanted us to date
Kidogo tu Oscar.
6 years.
Oscar, Oscar. Kidogo tu kwa sababu I would wish if I can have at least a private session with them, eh?
Alafu
Mvua naona director inaanza, sitaki kiturambe pia sisi.
Usikuja kuniibisha, usikuja kuni wewe, hapana kama hapana, acha nikwambie, hata kama ni rafiki yangu tuongee tu kwa western hapo kidogo.
Ah, ah, bro.
Na nimekuambia aje kama hawa watu wakusikizi, hakuna haja hapa hivi mi sitaki kutukana, I've had enough. Nisipigwe, nisirambiwe hapa, mi akita niramba tena. Hizo viboko nimenyorosha hizo zimetosha.
Lakini usiniruke, unisaidie tu kuongea na
Sitakuruka, sitakuruka, lakini na wewe uongee tu ukweli, ile mambo imekuja kukuleta hapa, usikuje ku nini nini hapa hivi.
najaribu bwana.
Si
Ongea haraka, wewe unaona weather, mimi nanyeshwa hapa bure na utanipea pesa ya salon. So ongea haraka. Unani waste your time.
Eh.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Wacha tusinyeshewe bure. We.